Sijiwezi, mi mwenzako umenichanja.
Hi guys, welcome back again. This is my YouTube channel yenye hatufichangi kitu yeyote inakuja kwa mind, tunasema yote wazi bila kuficha ama kuogopa mahaters watasema nini. Kuna issues watu wamekaa wakiniambia, "Esther, lazima uongelelee hii issue." Ni umeolewa na mtu lakini uko na mtoto already na huyu mtoto si wake. As in mwanaume hataki huyu mtoto, anakwambia, "Sitaki huyu mtoto, muache kwenu." Kama mtu anakuona uko na mtoto na hataki huyu mtoto, that is total bullshit, muache. As in, ukinunua ng'ombe hata unapeangwa mpaka na kamba, uwezi acha kamba kwa mwenyewe, unaendanga nayo. Lakini kama mtu anaanja na mtoto wako, mbona akupende? Si uachane nayo. Wanawake, nataka kuwapea advice moja tu ya maisha. Love ya mama ni Mungu alicreate that bond, no one can explain. So if you are not ready to sacrifice your happiness or vitu zingine juu ya watoto wako, you are stupid. Hiyo inauma na ni ukweli. Kama mwanaume anaweza fika place anakwambia, "Oye, hao watoto wacha kwenu, mimi niko na haja na wewe," total bullshit, muache. You can do anything for your kids as a mother. Mwanaume ana ile hawezi kuwa na motherly love. He is a man, anaweza zalisha wanawake kama saba, lakini wewe love ya mama ni mwanamke tu, na hiyo bond ni Mungu alicreate. So kama mtu hayuko ready kupenda mtoto wako kama wewe, nilikuwa na kesi ingine, as in, nilipatana na msichana, as in, ako na depression. Namuuliza, "Sasa shida ni nini?" Juu anasema, "Sitaki kwenda home, sitaki kwenda home." Namuuliza kwa nini, ananiambia, "Ah, mi bwana ya mamangu anipendi nikikaa huko." As in what? I was even shocked. Namuuliza, "How? Ni your stepdad eh? Na kwani ukienda kuna shida?" "Hapana, hata nikifika huko anaanzanga matusi, hata mamangu hufukuzwa analala nje." Hey! Nilistuka nikashindwa, kwani kuna watu hawakuangi normal? As in, kama mtu anaweza fukuza mtoto wako, unafanya nini kwake? Mbona mtu akupende na conditions? Mtoto ni wako na uwezi tupa. Eh? Ile kitu najua, mama, you can do anything for your kids, and if you are not ready to do anything for your kids, you are stupid. You are stupid kwa sababu hakuna mtu anaweza jisacrifice kwa mtoto wako, ni wewe peke yako. So kama mtu hataki mtoto wako na amekuoa na yeye, bullshit, mwambie aende hell. Unaona? Imagine mtoto amefika place mpaka akisikia anaenda home, mtoto anaanza kuongea peke yake, as in, mtoto ni mdogo, ameanza kuface rejection, na akiface rejection ya stepdad, aface ya mama. Mpaka nilijiuliza, mbona huyu mwanamke anafika place ati mwanaume anamcontrol mpaka anaambia watoto, "We enda tu, enda ukae na auntie yako." Au watu hata nashindwa wako Kenya, as in, huyu ni mtu anakaa aje? Kwa sababu ai, hii niliona ikiwa worse. Kama mtu akupendi na mtoto, mtoto bullshit, mwambie asonge, kanyanga, kaa na mtoto wako, kwa sababu kama mtoto kwanza ni msichana, unastahili kuwa ukiangalia huyu mtoto msichana sana sana. Huyu mtoto si wake, unaona? So ni wewe tu unaweza jisacrifice. Kama hakutaki, unaweza fanya kazi any, bora usapoti watoto wako. Si lazima ukue kwa marriage. Kama marriage imeshindikana, mtu hataki mtoto wako, quit. Usingoje ati society itasema nini, ati nimetoka kwa marriage. Society ya mtoto wako akiumizwa, society watakujaji, watasema bado ulikuwa stupid, mtoto wako alipitia mambo na ungeweza kuavoid. Leave. Kama mtu awezi angalia mtoto wako, nimesema mara ya tatu, hata kama umeolewa na harusi ya kanisa, leave. Unajua watu wanaogopanga, "Nilifanya harusi ya kanisa, sijui nini." Kama mtu hataki mtoto wako na Mungu amekuweka ulinde huyo mtoto and you are the mother, huyu mtu mbona akupee stress? Hakuna. You are supposed to do anything for your kids. I repeat. Usiwahi ogopa venye society watasema. Kama mtu anachukia mtoto wako ni kumaanisha anakupenda na conditions, na hizo conditions za mapenzi ndio naonanga hiyo ni bullshit. Tuongee ukweli, tuache kufichana. Enda tu, hata kama ni nyumba utakomboa. Usiogope watu watasema umerudi kwenu, sijui umekuwa na, hapana. Leave. Sacrifice yourself for your kids. Na unaona huyu mtoto akiwa mkubwa atasema mamangu alifanya hivi juu ya hivi juu yangu. Lakini sasa kama unaachilia huyu mtoto aface rejection, aface kwako na aface kwa huyu bwanako, Huyu mtoto hatawahi kupea respect, hata akuwe mzee, hatawahi kupea respect. Na hiyo ni bitter truth, na watu hawawezi taka kusikia. Yaani unaona mtoto hata kama ni wa kijana, unajua kuna some community wanasemanga ukikuja na kijana anataka shamba na yeye hayuko willing kumpea shamba. Sasa mbona si ukae? Hmm? Work your damn ass and make money. Wachana na marriage. Kama mtu hawezi penda mtoto wako, wachana na hiyo marriage. Si lazima hata uolewe. Si lazima tuolewe by the way. Kama mtu hawezi taka mtoto wako, quit. It doesn't matter umekaa kwa hiyo marriage miaka ngapi, lakini ikifika place mtu ana mess up na life ya watoto wako, quit. Naongea ukweli. Najua kuna mtu ako place anaona siwezi toka hapa, lakini huyu mtoto ujue ni wako na ni wewe ulimleta kwa hii dunia, so protect watoto. Watoto wanapitia mambo mingi lakini hawawezi sema, especially mtoto msichana umemchukua umempeleka akae sijui na sistako, sistako ako busy, ako na mambo yake na ako na watoto wake, so kuna venye hawezi kuchungia mtoto venye unaweza jichungia. Especially nimekuja kurealize watoto wamekaa wakinyanyaswa kimapenzi na closest family member kwa sababu wa mama hawako. Unastukia mtu hata alirapiwa na uncle yake na mamake hajawahi jua, mtu anakuja kuconfess akiwa mkubwa. Especially nikiwa mdogo, kuna ka incident kadogo kali happen tukiwa wadogo. Kuna place tulikuwa tunaenda kucheza, sita mention kwa sababu najua ataona, ananijua ni family member. Imagine tunaenda, unaona mtu anakuguzaguza, ha, unaona hapana, huyu mtu ana intention mzuri. Thank to my elder sister, alikuwa ameniambia mtu asiwahi kuguzaguza, mtu akikuguza ukimbie. Lakini nakumbuka siku moja kuna kasichana tulikuwa nako, venye tulianza kuguzaguza, mimi nilikimbia. Kurudi venye nilirudi, huyu msichana nilimpata nje akilia. Sasa nikiwa mkubwa ndio nilikuja kurealize maybe huyu msichana alifanyiwa kitu, na nilikuja kurealize ni ukweli, alinyanyaswa kimapenzi. So nataka kucreate hii awareness, wazazi wenye mko na watoto, either ni msichana ama ni kijana, protect them. Au watoto wanafanyiwa mambo na hawawezi sema. Utakuja kustukia mtoto anakuja kuconfess vitu hata wewe ungeavoid, kwa sababu mimi venye najua hakunanga mtu wa kutrustiwa kwa hii dunia. Mzazi tu ndio anaweza protect mtoto wake, either akuwe kijana ama msichana. Wengine wamefanyiwa tabia zingine, hata unasikia mtu ni mkubwa akikwambia venye alinyanyaswa na hata mamake hajui. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu aliconcentrate na marriage, hawezi toka kwa hiyo marriage kwa sababu ya kuogopa kujudgiwa na society. Listen, mtoto ni wako. No matter what happens, huyu mtoto ni wewe ulimleta kwa hii dunia. So Mungu amekupea strength, amekupea grace ya kuprotect hao watoto. Si lazima ukue kwa marriage, unaweza protect mtoto hata ukiwa single. Kama kuna watu kwanza napea respect ni single mothers. Single mothers, sijawahi ona single mother failure unless by choice. Mungu huangalia single mother na jicho ingine. Sijawahi, ukiona single mother failure ni kupenda kwake, kwa sababu Mungu amewapea grace. So ni hayo tu, subscribe to my YouTube channel, nitakuwa naongea yote, sitawahi ficha. Bye.
Dondosha dondoshanga kwa mpango, namba moja kama Ronaldo, taratibu baby go down low, nitakulinda kama.